Watu wa hapa Tharaka Nithi, watu wa hapa Kathwana, niwaambie hapa tulikuja na rafiki yangu rais, tukaomba kura zenu, na watu wa Tharaka Nithi mkawa watu waaminifu na watu wangwana, mkatupatia kura zenu. Mimi nimefika hapa jameni kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi watu wa hapa Tharaka Nithi ya kwamba tutatengeneza serikali ya Koga na Korodha. Ni kweli ama si kweli? Koga na Koga na ndio sababu hiyo tumekubaliana wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Tharaka Nithi County. Ni kweli? Pale mbeleni mulikuwa mnaenda mpaka Kenyatta Hospital kutafuta ICU, kutafuta mambo ya renal, kutafuta mambo ya radiology, lakini tulileta hapa milioni 500 kwa hospitali yenu ya Chuka na tukaweka pia hospitali yenu ya Tharaka, tuhakikishe ya kwamba vifaa zinapatikana ile ya ICU, ndio watu wa Tharaka Nithi wasisafiri tena kwenda kutafuta vifaa ya hospitali, ipatikane hapa katika kaunti yenu. Tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima ya Tharaka Nithi. Hapa Tharaka Nithi County kulikuwa na watu 9,000 peke yao ndio walikuwa na stima Tharaka Nithi County, lakini leo tumefikisha watu 55,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi, mimi naelewa ya kwamba stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi, na ndio sababu hiyo nawaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haita. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi vile vile ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tufikirie kuhusu barabara za hapa Tharaka Nithi. Si mnajua hivyo? Pale Chuka Town tulisema barabara zote za Chuka Town all the way mpaka Chuka University tutajenga, tutaweka lami, na tumefanya hivyo. Tukasema vile vile ile barabara ya kutoka Marimanti kwenda Shagariga mpaka ifike Gatunga, hata ingawaje kuna matatizo kidogo, hiyo barabara ni lazima tumalize na tuweke lami. Tukakubaliana vile vile ile barabara ambayo tulikuja kuanzisha pale kutoka Kathwana, kutoka Karieni kuja hapa Kathwana, hata ingawaje Kareni, hata kama iko shida, huyo contractor tutamnyorosha na tunataka hiyo barabara ikamilike. Tunaelewana jameni? Barabara ya kutoka Chuka kwenda Weru mpaka kule Kiriani, hiyo barabara saa hizi inaendelea na tutaikamilisha ili watu wa kule wawe na barabara ya sawasawa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na vile vile hiyo barabara ambayo itakuja pia mpaka hapa Kathwana, hiyo ambayo contractor ililete matatizo, mimi nataka niwaambie hiyo barabara vile vile tutatengeneza, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Hapa katika kaunti yenu ya Tharaka Nithi hatukukuwa na hata college moja ya teknolojia. Leo tumekamilisha Technical Training College ya Tharaka, wanafunzi wanasoma, mimi mwenyewe nilikuja kuifungua. Tumemaliza ile Tharaka, ile Technical Training College vile vile ya kule Chogoria, Hiyo Technical Training College tumeikamilisha, na vile vile tunataka kuhakikisha ya kwamba Chuka Igambang'ombe pia tuko na Technical Training College. Tuhakikishe ya kwamba we have now 3 technical training colleges, one in every constituency katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi, na ni kwa sababu tunataka kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa hapa Tharaka Nithi tunaelewana jameni? Tharaka Nithi tunaelewana? Lakini mimi nawauliza, si mnajua awamu ya serikali ile tulitengeneza inaisha mwezi wa 8? Muko na habari? Muko na habari ama muktasari? Muko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka Nithi, kwa sababu mnajua tuko na uchaguzi mwezi wa 8, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Tharaka Nithi mnasemaje? Ati hapa Kathwana mnasemaje? Ati kaunti ya Tharaka Nithi mnasemaje? So wale wanajifanya wako kwa maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili, ni wao wa mahoteli na maofisi wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, na mko tayari kuamua? Ndio tumekuja hapa kama Kenya Kwanza ili tukubaliane na nyinyi ajenda ya serikali inayokuja. Nyinyi watu wa Tharaka Nithi mko tayari? Mnaona tumeunganisha chama ya UDA na ya ANC na ya Ford Kenya, ndio ule mzee wa kitendawili tumusafirishe express bila ya kusimama mahali popote mpaka afike Bondo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Hatutaki mtu tena ajiapishe. Hatutaki mtu tena apange maandamano. Hatutaki jamaa tena aende asisumbue kotini. Tunataka kumumalizia asubuhi na mapema. Nyinyi watu wa Tharaka Nithi mko tayari? Tharaka Nithi mko tayari? Mnakubali tuungane na ANC na Ford Kenya na tuunganishe na UDA? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Munasema tukuungane, tuunganishe chama yetu ya UDA na ndugu zetu Musalia na Weta, ndio tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Na tunasema tumeungana chama ya UDA, ya Ford Kenya na ANC, sio kwa sababu ya ubinafsi ya viongozi. Tumeungana kwa sababu tuko na ajenda, kwa sababu tuko na mpango, kwa sababu tuko na sera, na tunasema ajenda yetu number 1 katika uchaguzi huu ni kupanga vile vijana wetu hawa tutawapangia ajira as a matter of priority. Vijana, mnanielewa? Tukiwa ndani ya Jubilee tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tutaweka pesa kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, lakini wakati mtu ya kitendawili alitulembea, akatuletea kisirani, akakoroga serikali yetu, akavunja chama yetu, akazamisha mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, mambo ikapotea katika dunia hii. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi ya kwamba sisi tumekubaliana ya kwamba kundi letu la Kenya Kwanza tunaanza priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa.
Kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya as a matter of priority. Tunaelewana jameni? Vijana wa Tharaka Nithi muko? Vijana muko? Musikubali mtu akuja hapa aseme vijana Tibim, oh vijana Tialala, oh vijana Ria. No. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo letu la pili, tunasema kazi ni kazi. Na tumepanga ya kwamba tunataka biashara ya kila mtu, biashara ya kila mtu iinuke, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anainuka na biashara yake, waweze kulipa ushuru na tuweze kujenga taifa letu na kulipa madeni, ndio taifa letu lisiingie katika mambo ambayo yatatuletea matatizo ya madeni. Na ndio tumesema, nataka mnisikize kwa makini, sawa sawa, kwa sababu tuko na imani mbele ya Mungu ya kwamba Mungu atatupatia uwezo wa kuunda serikali ijayo. Tayari tumeweka mapendekezo katika bajeti ya mwaka huu. Tumesema ili kuinua wafanyabiashara wa chini, hawa micro, small, medium enterprise, kina mama mboga, kina watu wa bodaboda na hao wengine, tumeweka kwa bajeti ya leo bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa chini ili wakuze biashara zao, walipe ushuru na watusaidie tupate pesa ya kulipa madeni, kwa kuhakikisha kwamba kuna wafanyabiashara wengi wa kutosha kulipa ushuru katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Katika budget hii ya leo, sisi kama Kenya Kwanza tumependekeza ya kwamba tutakuwa na hazina ya bilioni 5 ya kusaidia wakulima kupunguza bei ya fertilizer, bei ya mbolea, ndio kila mkulima aweze kuongeza mapato kule mashambani, wakiwa wakulima wa kahawa, wa chai, wa mahindi, wa ngano, wa sukari na ile sekta zote ambazo zinatumia mambo ya mbolea. Katika budget hiyo hiyo sisi tumependekeza ya kwamba tumeweka bilioni 10 kusaidia mahakama na polisi ili tupigane na ufisadi kwa kuhakikisha ya kwamba mahakama zetu wako na pesa ya kuajiri majudges wa kutosha na polisi wetu wako na budget ambao hawasumbuliwi na mtu yeyote. DCI, EACC na wale wote wawe na independent budget ili wapigane na ufisadi na tuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa kila Mkenya. Na katika mapendekezo yetu tumesema vile vile imefika wakati ya kuongeza mishahara ya askari wetu ili waweze kusimamia mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya kwa njia ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Jambo la tatu tumesema vile nimewaambia, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Tunajua watu wa Tharaka Nithi tuko na damu kubwa ambayo tuliwaahidi, na hiyo damu bado haijajengwa. Mimi nataka niwaambie, inside one year, ndani ya mwaka moja tutakuwa tumeweka bilioni 20 kujenga damu ambayo italeta maji katika hii Tharaka Nithi, kwa sababu mko na rotuba, mchanga yenye rotuba. Ile kitu inakosekana Tharaka Nithi ni maji. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo damu kubwa ambayo tutajenga hapa, tayari tumemaliza ile mambo yote ambayo ilikuwa imetakikana, na sasa imebaki tuwapatie contract watujengee hiyo damu, ndio maji ifike hapa, muwe na maji ya kukunywa, muwe na maji ya mifugo na muwe na maji ya irrigation, tuweze kuzalisha chakula katika sehemu hii na tuondoe njaa na tuweke pesa kwa mifuko ya wakulima wa sehemu hii. Tunaelewana jameni? Na jambo letu la nne katika kundi letu la Kenya Kwanza hapa tumesema Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu hapa, watu wa Tharaka Nithi, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu, tunataka kila mmoja wetu awe na bima ya afya ya NHIF, na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Ndio tuhakikisha kwamba matibabu inakuwa haki ya kila Mkenya wakati tunajenga taifa lenye usawa. Watu wa Tharaka Nithi, tumekubaliana? Tumekubaliana hiyo ajenda yetu, tutatembea pamoja. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Ya mwisho, ya mwisho, mimi nataka niwaulize watu wa Tharaka Nithi, sisi wote ndio tulitengeneza serikali ya Jubilee? Sisi ndio tulipigia kura Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza 2013, ngoja tu, ngoja mama, ngoja hapo. Mimi nataka niwaulize, sisi ndio tulitengeneza serikali 2013? Mimi nawauliza watu wa Tharaka Nithi, sisi ndio tulikataa ukabila, tukakataa chuki, tukasema hatutaki tugawanywe. 2013 tukaungana watu milioni 8 plus, tukapiga kura tukashinda. Tukapiga kura 2017 tukashinda watu milioni 8. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka Nithi, ati kuna watu wanataka kutuambia ati kwa sisi watu wote hawa milioni 8 tulipiga kura 2013 tukashinda, tukapiga kura 2017 tukashinda, ati kati yetu watu milioni 8 ati imekosekana mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni matusi? Ati sisi tumekosa mpango, ati tumekosa plan, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Na tunataka tuwaambie wale wanasukuma mtu ya kitendawili, we want to tell our competitors, stop hiding behind Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, we are the ones who elected Uhuru Kenyatta. You people in Azimio, you have never voted for Uhuru Kenyatta. We are the ones who elected Uhuru Kenyatta. And we will take credit for everything Uhuru Kenyatta did and the Jubilee government, because it is us who elected Uhuru Kenyatta and formed that government. Nyinyi watu wa Azimio, watu ambao hamuna shukurani, hamuna mpango, wacheni kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi hatushindani na Uhuru Kenyatta. Sisi tunashindana na Bwana Kitendawili. Na hata mkimficha mtu ya kitendawili nyuma ya Uhuru Kenyatta, sisi hatuwezi kuwa confused. Sisi hatuwezi kuchanganyikiwa. Tunajua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Kwani tunaweza kuchanganyikiwa tukakosa kujua kitendawili na Uhuru Kenyatta? So don't waste your time. Msiharibu muda yenu mkifikiria ya kwamba mtajificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Nyinyi tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni tushindane sisi na nyinyi. Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimchagua, na awamu ya Uhuru Kenyatta inamalizika tarehe 9 mwezi wa 8, anaenda nyumbani kupumzika. Nyinyi, kwa sababu hatuwezi kukosa kujua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili. Sisi tunamjua Uhuru Kenyatta, ni kweli ama si kweli? Si Uhuru Kenyatta ni ule tulimpigia kura? Si ni ule tumefanya hii kazi yote na yeye?
Si ni yule anaenda kupumzika mwezi wa 8? Na kitendawili si tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule ana ajenda? Si ni ule wa tibi mnaria na tialala? Si ni ule wa kutupa mawe? Si ni ule wa kujiapisha? Sisi tutakosa kujua tofauti ya kitendawili na Uhuru Kenyatta? Watu wawache mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Tharaka Nithi. So tunawaambia mapema na mchana, we are ready for the contest between Team Kenya Kwanza and Team Kitendawili or Group Kitendawili. And we are ready for that contest. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Mwisho, mwisho, watu wa Tharaka Nithi. Sawa sawa. Si mnajua huyu muungwana anaitwa Kithure Kindiki? Si mnajua Profesa Kithure Kindiki? Si yeye alikuwa leader wa majority wa serikali yetu ya Jubilee? Ni kweli ama si kweli? Si mnajua huyu Profesa Kithure Kindiki? Si mnajua yeye alikuwa vile vile deputy speaker wa bunge la Senate la Kenya? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kabla ya shetani kulete kisirani katika chama yetu ya Jubilee, si huyu mtu muungwana huyu alikuwa deputy speaker wetu wa bunge la Senate? Mimi nauliza nyinyi kwa heshima, watu wa Tharaka Nithi hapa, tunaelewana? Mimi nawauliza, huyu muungwana Kithure Kindiki anatosha kufanya kazi na mimi na hawa viongozi wengine katika kupanga mambo ya serikali kule ya kitaifa? Mimi nawauliza, huyu muungwana si anatosha tufanye kazi katika kiwango ya kitaifa? Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Hebu nione wale wanasema anatosha. Ndio mimi nataka munisikize kwa makini jameni. Watu wa Tharaka Nithi, wangwana wa Tharaka Nithi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, sawa sawa, kwa sababu tunahitaji mashujaa ambao tutaungana, tuungane pamoja na Rigathi Gachagua, Alice Wahome, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kithure Kindiki, ili tuweze kuunganisha serikali ya kitaifa. Mnakubali? Mtanipatia huyu jamaa jameni? Mtanipatia Profesa Kithure Kindiki tufanye kazi na yeye? Hebu nione wale wanasema tuende pamoja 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 pamoja. Na mimi nataka niwaulize watu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaulize hivi, sawa sawa, gavana wetu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaulize wale wote wanataka kiti ya gavana kutoka Muthomi Njuki kwenda mpaka ule muungwana ule Profesa Njoka, Profesa Njoka. Aya, hebu tuelewane, hebu mnisikize. Najua ya kwamba tuko na watu wengi wanaotafuta kiti ya gavana, si ni kweli? Nataka niombe Profesa Njoka Akuje UDA. Nataka niombe ule ndugu yetu Bwana Kibunja akuje UDA, wakuje washindane na Muthomi Njuki ili tuunganishe Tharaka Nithi iwe kaunti moja. Tunaelewana? Nataka niombe wale wanatafuta kiti ya seneta, Huyu muungwana anaitwa Ragwa. Huyu muungwana anaitwa Ragwa. Wale wote wanatafuta kiti ya seneta wakuje UDA wapambane na huyu mjamaa anaitwa Ragwa, si namna hiyo? Na wale wanatafuta women rep wote wakuje UDA, tutapanga na wananchi wataamua, ndio tuunganishe Tharaka Nithi iwe Tharaka Nithi moja. Tunaelewana? Hawa wamama wote tuwapange sawa sawa, sawa sawa. Aya, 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 sawa sawa. Asanteni sana, thank you. Basi mimi nataka nichukue nafasi hii. Tharaka Nithi tumekubaliana, nikisema harambee tuseme Kenya kwanza. Harambee, harambee. Nikisema Kenya kwanza tuseme kazi ni kazi. Kenya kwanza, Kenya kwanza. Wacha nimuite rafiki yetu kiongozi Omwami Musalia Mudavadi atuongeleshe.
Haya, haya, haya. Asante sana. Tharaka Nithi, Bwana Deputy President, nimeshindwa nitasema nini kwa Tharaka Nithi leo. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Wacha nimshangilie kabisa, niseme asante sana.